The whole time I was reading hizo stories za Kemunto, walai nilikuwa nafikiria tu LGBTQ. Before we get to LGBTQ, yani mwanaume unaamua tu kukapiga roho, unapeana 70,000 kwa msichana na wewe unakuwa HIV positive kwa sababu huwezi vaa condom. Anyway, jump to LGBTQ community. Ni nini hizo sasa shuari? Yeah? Unaacha your masculine woman kwa sababu hana pesa, unaenda kupigwa miti uko na wanaume. Yeah? As if that is not enough, unapata HIV AIDS. And then you go back to that woman, begging that woman take you back. Najua you don't appreciate us broke stars, eh? Kama sisi wenye tunavaa, sisi we are not appreciated, guys. Let me tell you something. In LGBTQ, if you don't have money and you're masculine and you look like me, you always dress like me, you don't go to clubs, you don't, when ni mtu umetulia, unajua, mtu hopeful, trust the process and stuff. Wewe una mtu wewe. Wewe una mtu. Mafem, what's up? Hmm? What's up, man? Ayo, hiyo LGBT nayo imenitouch. Guy. Hey, mnakapitia huko nje, mnakapitia. Aki tukipatana na wewe kabla tukulane, nikwambie tu let us visit VCT, eh? Aki usinikasirikie. Usianze, oh, you don't trust. Yeah, I do trust you. Lakini huyo Morio alikana huyo dem, juu huyo Morio hakuwa na hiyo pesa, dem akaamua kumwacha. Hmm? Sasa amerudi. Hey. Huh? Wamamas. Nasikia wamama mko huko nje tumeambiwa tusilalie. By the way, hiyo story, by the way, the best thing about that story iko na happy ending. Wamama, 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 wamama. Pia mimi mnichukue mnilee. Ni nini? Wamama kweli hamnionangi by the way. Tumeambiwa sisi kama masculine women, broke masculine women, tusilalie nyota zetu. Tafuta wamama, tafuta wamama tuweke mazetu. I ain't broke though, but I'm just like, yo, I wouldn't mind. Siwezi mind kulewa. Yani you just buy for me a car, house somewhere in Kile, niko hapo nimetulia. Huh?